Watetezi wa haki za kibinadamu kaunti ya Kisumu wameshtumu vikali ubomoaji wa vibanda mjini humo kwani umewapotezea wakazi wengi ajira. Ben Kirui na mkusanyiko wa taarifa kutoka kaunti tofauti.
Bomoa bomoa za kaunti ya Kisumu kwa minajili ya kufanikisha upanuzi wa bandari ya Kisumu zimeibua hisia kali kutoka kwa baadhi ya wanaharakati wa kutetea haki za binadamu. Wanaharakati hao wakiisuta vikali serikali ya kaunti ya Kisumu kwa kuendesha zoezi hilo bila kujali maelfu ya wafanyabiashara ambao wamekuwa wakitegemea vibanda hivyo. Kulingana nao, misururu ya ubomoaji wa vibanda ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika kipindi cha wiki 3 zilizopita imeendeshwa bila wafanyabiashara kutengewa sehemu mbadala ya kujitafutia riziki. Kwingineko, hatma ya wanafunzi katika shule 15 zilizofungwa katika msitu wa Mau haijulikani siku 3 tu kabla ya shule kufunguliwa. Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang amewaambia wanachama wa kamati ya elimu bungeni kuwa wizara yake itafanya mkutano na idara zingine za serikali kabla ya kuamua hatua itakayochukuliwa. Wabunge walishangaa kutokana na matamshi kuwa shule hizo hazijasajiliwa na serikali ilhali zimekuwa zikifanya mitihani ya kitaifa. Katika kaunti ya Machakos, wenyeji wamepata afueni baada ya gavana Alfred Mutua kuzindua kituo cha kuchunguza na kutibu magonjwa ya saratani. Kituo hicho kimegharimu shilingi milioni 40. Kituo hicho kilichozinduliwa katika hospitali ya rufaa ya Machakos kitafaidi wakazi wote walio na kadi ya afya kwa wote kwa uchunguzi wa mapema na vilevile kwa matibabu ya tiba kemikali bila malipo. Mutua akisema wale watakaotoka nje ya kaunti ya Machakos watapata huduma hizo kwa bei nafuu. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.